Biwi la simanzi liliteka anga katika kijiji cha Sigalagala, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, baada ya wanaume wawili kufariki wakiwa ndani ya timbo la dhahabu. Inadaiwa kuwa Boniface Otunga aliyekuwa na umri wa miaka 34 alirejea shimoni kumwokoa mwenzake, lakini zimwi la kifo likawaandama na wakafa kutokana na ukosefu wa hewa ya kutosha.
Shida ilikuwa tulifikia tunnel ya mzungu, hewa ikakuwa mbaya. So hewa ilikuwa mbaya mingi, ikabidi oxygen iko limit, ndio ikafikia wakapoteza maisha yao pale. Tulikuwa na vifaa vya hewa, lakini kulingana na hiyo hewa ilikuja mingi kwa sababu ilikuwa imejifungia mahali, so ilifanya kitu kama kuexplode tu hapo kutoka na pressure mingi, so ile kifaa tulikuwa nayo haingekabidhi ku neutralize hiyo hewa irudi kama kawaida venye tulikuwa tunafanya kazi.
Kulingana na Livingstone Milimu ambaye ni ndugu ya mmoja wa wawili hao ambao waliaga dunia, nduguye hakubahatika kutoka hai, akitaja kuwa walijaribu kila wawezalo lakini muda haukuwaruhusu.
Kwa wawili wenye walilemewa, but kulikuwa na watu kadhaa walifaulu wakatoka. Kuna mmoja alienda kusaidia huyu ndugu yangu sasa, ndiye alienda kusaidia yule mwenye alikuwa amepoteza nini kwanza hewa.
Kwenda huko nikakuta kweli kijana wangu amefanya nini, ndio mmoja ako ndani. Ilikuwa husuni, ni husuni. Ameniwachia vijana, watoto wengi. Sasa hata sijui naweza kujitetea namna gani. Naomba tu msaada wa hisani wema wanisaidie kulea hawa watoto.
Wajane wa wawili hao hawakuweza kuficha uchungu, ishara tosha ya huzuni yao. Walisema kuwa walipata taarifa ya vifo vya wapendwa wao kwa masikitiko mengi, kwani hawajui jinsi watakavyowalea wanao.
Mimi nimehurumika kwa kifo ya bwanangu, imeniuma sana. Wamekuja tu kwa nyumba kunitoa kwa nyumba, bwanako mchanga imeangukia. Nikashtuka, sikuenda hiyo mara ya kwanza. Wakakuja wakanitoa mara ya pili. Ndo nimeenda nikapata bwana amekufa. Imeniuma, nimehurumika, ameniacha bila na ameniacha na watoto wadogo. Sijui tutaanzia wapi, tutamalizia wapi.
Hata kama ameniambia niende nichukue mawe, nikachukua mawe tukaachana tunaye akiwa mzima. Sasa wakati nimekuwa nikiwa mtoni kutafuta, ndio nikaitwa nikaambiwa mzee wangu ako kwa shimo. Kweli nimekuwa na imani nikidhani ya kwamba atatoka ndani akiwa hai, lakini nimeshtuka sana kupata mzee wangu ameenda. Naomba tu mtusaidie juu mimi sijui venye nitafanya na watoto.
Msimamizi wa uchimbaji migodi eneo hilo Patrick Mukule pamoja na wachimba migodi hao wametoa wito kwa Rais William Ruto kuhakikisha kuwa amekamilisha kiwanda cha madini eneo hilo pamoja na kuwasaidia jinsi watapata vifaa thabiti vya kuendesha kazi hiyo, kwani ndiyo tegemeo lao.
Apende aangalie sehemu ya mine gold ili vijana wakuwe safe mahali wanafanya kazi.
What I'm appealing to the government, they can help us with the machineries. They promised some days back when we have such a problem at Bushangala. So we had such a problem, they promised. Until today, we have not seen anything happen.
Mili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mukumu huku mipango ya mazishi ikiendelea. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.